أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ma yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari. A'adana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, tunaingia moja kwa moja katika mada tumeandaa leo. Tunaenda njia ya pili ambayo wanazifanyaga washirikina, njia mbaya za kuabudu mashetani na kuyatii mashetani ambazo Waislamu wengi hawajui njia zao. Wanasikia tu mshirikina mshirikina, lakini hajui mshirikina vitu gani anapenda kufanya, hajui. Yeye akienda kwake akidanganywa na ile Qur'ani kidogo, anamsomea Qur'ani kidogo, huyu mtu mzuri, kumbe ni wabaya. Ukisikia mtu mshirikina mkimbie mbali. Ndio tunatoa siri zao na mambo yao ambao wanapenda kuyafanya kwa kuyafanya majini, muyajue. Ukisikia mtu mshirikina, mtu ni mwalimu mshirikina, mpiga ipani, mpiga ramu, mizuka, kimbia naye, kimbia mbali. Sikia njia ya pili. Baada ya kusikia njia ya kwanza ambayo tumezungumza, mmesikia njia ya pili, sikia jinsi wanavyoifanya. Atariqatu thania, njia ya pili. Atariqatu dhabh ni njia ya kuchinja. Hii njia ya kuchinja mfano namna gani? Yahdhuru sahiru ta'ira au hayawana au dajaja au hamama au ghairaha biawsafi muayyana hasaba talaba aljin wa ghaliban ma takunu sauda lianna jin yufadhiluna al-lawn aswad thumma yadhbahuha wa la yadhkuru isma Allahi alayha wa ahyanan yulattihu almarid bidamiha wa ahyana la yafalu hadha ma thumma yarmiha fi ba'd alkharabat. Naam, nafikiri anasema kwamba yahdhuru sahiru ta'ira, maana ni huyu mchawi anachukua ndege, ta'ira ndege au mnyama wote tu, mnyama au kuku au njiwa au mnyama ambayo ule jini ataomba, mnyama ambayo ule jini ataomba sana sana, ule jini ghaliba ule jini sana sana matakun Sauda lianna aljin yufadhiluna al-lawn aswad. Sana sana ule jini anapenda kuomba vitu vyeusi vyeusi, sababu jini wanapenda vitu vyeusi vyeusi sana, vitu vyeusi na mara kidogo vyeupe, mara kidogo vyeupe, unaona. Thumma yadhbahuha, kisha ule mnyama anamchinja, kama itakuwa ni njiwa, kama itakuwa ni ndege, kama itakuwa ni mbuzi, kama itakuwa ni mbuzi aina yote anaomba, mbuzi fulani rangi fulani anaomba, au mbuzi tu yote bila rangi anaomba. Leo masikizi wasema tena ile mbuzi ya kafara, wasema mbuzi ya sadaka, ndio ile mbuzi ya kafara. Wakisema mbuzi ya kafara, wewe utavielewa vibaya. Akiwa kwambia mbuzi ya sadaka, utavielewa vizuri. Msikitini unasikia sadaka sadaka, leteni sadaka, leteni sadaka, unaona vielewa vizuri. Lakini akisema kafara, vya kafara kuwa mtu kuwa, unataka vielewa vibaya. Sasa wanakuwa wanatumia neno leta mbuzi ya sadaka, ndio ile mbuzi ya kafara. Kisha ile mbuzi anaichinja, wala yadhkuru smallahi alaiha, wakati anaichinja mbuzi hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahyanan, na kuna kitu kingine, yulatikhu almarid bidamihi, anapakwa ule mgonjwa ile damu ya ule mnyama. Ile mnyama anachinjwa, hakuna jina la Allah limetajwa, alafu ile damu anaiteka. Kimaliza kuiteka ule mgonjwa anapakwa kama vile mafuta, ile damu yake anapakwa. Kuna wakati mwingine wanafanya hivyo. Wa ahyana, na kuna wakati mwingine la yafalu hadha, wafanyi hivyo. Kuna wakati mwingine wafanyi hivyo, wanaacha hivyo. Thumma yarmiha fi baadhi al-kharabat, ule mnyama baada ya kumaliza kumchinja wanaenda kumtupa fasi kupori pori fulani hivyo, unaona fasi pori, fasi hakuna manyumba, au kwenye kisima au habari au kwenye visima au pako visima au pako kisima, anaenda kutupa ile ule mnyama, au amakin almahjura, au mkinyumba ambacho watu wamehamaga, mkinyumba ambacho watu wamehamaga ndio anaenda kutupa ule mnyama. Unaona kuna wakati ukienda kupori fasi labda pori pori fulani fulani hakuna manyumba, utataka mbuzi imekufa mle kinyoza, utaona ni mshirikina ameenda kutupa mbuzi kule, au umeenda mkisima mbuzi iko mle, ni mshirikina katupa mle, au mkinyumba ambacho watu wamehamaga, utaka kitu kimeozea mle, mbuzi au kati fulani au kanjiwa nini, utataka ni mshirikina afanya nini, ameenda kutupia mle mambo yake. Ndio lejikaombea hivyo. Alati hiya ghaliban masakini jini, nafasi hizo ndio sasa sana majini yanapenda kuishi, fasi ya pore pore, manyumba hakuna, nafasi mbisima. Ndio maana mkienda mkisima nenda vizuri, mtaje Mwenyezi Mungu. Atasema ile mahazima yake ya shirki, matalasimu yake bago bago basolo maki kwa kumsifu jini, ni matalasimu ya kumsifu majini, kuita majini, sababu achimba mizuka wanajuaga majina ya majini, majini yale makubwa makubwa ni wanajuaga, anakuwa anasoma soma hata ile mimbo yao ni mimbo ya kuwasifu majini. Na neno tuliyosema barazani, kapita jini mkweli kayasikia, kweli majini si uongo. Apiga ngoma. Ile mimbo yao ni ya kutukuza majini. Ile mimbo yao yote pia ya wachimba mizuka yote. Baadhi na sibijui, baadhi majina kama ilikuwa najua kila mwimbo ningewaimbia msikie magisi ni majina ya majini majini. Mimbo yao ni majini majini tu. Napigwa ngoma sasa. Ule jini sababu anasifiwa, lazima ani afanye nini? Hata nafurahi, kuna abudiwa, anatajwa yeye, anasifiwa. Maana kumsifu Allah wanasifu jini. Unaona? Na ngine hivyo. Unaona? Inakuwa ni hivyo. Basi inakuwa ni hivyo. Akifika nyumbani anasoma soma hivyo, anasoma soma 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 hivyo, anasoma. Akimaliza anaomba sasa jini, nimemaliza kufanya, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, ule mama asafiri, ule mama afe, ule mama asizai, ule mama hivi, au ule kaka hivi, ule kaka hivi, aumwe, afanye hivi, nataka mtabishe, umnyime amani, ufanye hivi. Anasema sema maneno pale, but alimaliza kufafai mambo ya majini majini. Sasa ule jini ndo amfanyie mambo yake ya kiuchawi. Inakuwa ni hivyo. Njia hiyo ni njia pili ambayo anataka kuifanya ya kuchinjia majini. Ndio maana vitu kuona mtu anachinja chinja na ujue kwa ni mshirikina huyo. Atakwambia jina, hata atakwambia kama eti kama anachinjia majini, atakwambia ni sadaka.
Mbuzi ya sadaka tu pa mayatima nini. Kumbe ni ule jini kamwambia. Na haya usikwambia ni jini kasema eti tumchinjie jini. Hausi kwambia hivyo. Mama leta tumbuzi tu sadaka tumbuzi. Kumbe ni mbuzi anamchinjia ule jini. Lakini wewe hausi kwambia. Aikwambia usitakataa. Aikwambia hivyo usitakataa utakimbia. Ndio maana tuache kwenda kwa washirikina. Mambo wanafanya ni mabaya. Ukienda ni haya ndio wanapenda kuyafanya. Sawa yafanye mbele ya macho yako, sawa si yafanye mbele ya macho yako. Lakini Allah amekukataza usiendi. Sababu ukienda ni haya ndio nayafanyaga. Hata kwambia leta mbuzi ya sadaka, kumbe ni mbuzi ya kuchinjia chini. Leta hivi kama vile. Sasa ndio maana wewe usiendi. Ukiona mtu anachinja chinja, huyo ni mshirikina, hata kama ni imamu wako, ni shehe wako, ni nani, ni mshirikina huyo. Hakuna tiba, haingoji kuchinja tiba. Haingoji kuchinja kanjiwa, kuchinja mbuzi, kuchinja kuku, kuchinja ng'ombe, kuchinja, haingoji tiba, haingoji, ni ruqya kusomea tu. Ruqya na maji ya dua basi ndio tiba hiyo. Zinge zinge ni shirki. Nafikiri hayo inshallah. Allah tubariki. Haya tumesikia, tuyafuate na tuwafikie wengine inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salamu ala al-mursalin walhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.